Ndugu zangu, naombeni kura zenu za ndio siku ya kesho tarehe 27. Uwe mwana CCM, uwe mwana Chadema, uwe mwana Kafu, uwe mwana CCM Mageuzi, uwe una chama, naomba siku ya kesho unipigie kura za ndio. Asanteni sana.
Viva vijana, viva! Nilisema juzi, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ukitaka maendeleo mazuri, Chama cha Mapinduzi. Ukitaka stendi ya kisasa, Chama cha Mapinduzi. Ukitaka shule zenye magorofa, Chama cha Mapinduzi. Ukitaka madaraja makubwa, Chama cha Mapinduzi. Wanawake wazuri, Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi?
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niliyesimama mbele yenu naitwa Musa Mlabani Mayani, ni mgombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kuzenza, kata ya Nyegezi. Niko hapa kwa swala moja tu, ni kuomba kula za ndio kwangu na kuomba kula za ndio kwa wajumbe wangu. Wajumbe wangu si mnawaona? Si mnawaona? Msifanye makosa, msifanye makosa. Siku moja inaweza kugharimu miaka 5.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Huku tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangia tumeanza kampeni mpaka sasa hakuna hatari yoyote iliyotufika zaidi ya baraka tele za Mwenyezi Mungu ndani ya wanachama wetu na wapiga kura wetu na Watanzania kwa ujumla. Hilo tujishukuru. Lakini kikubwa cha msingi ni kesho tarehe 27 kuhakikisha mitaa yote ya kata ya Nyegezi tunachukua wenyeviti wote wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wake. Lakini pia tuwahakikishie wananchi wa kata ya Nyegezi na mitaa yake yote kwamba wenyeviti wote waliosimamishwa ni wenyeviti wenye weledi, si wenyeviti wala rushwa, ni wenyeviti ambao wanawapenda wananchi wao kwa ujumla. Mitaa yote kuanzia California, Mchenga, Igubinya, Kuzenza na kwingine kote mpaka Ibanda, kwamba wenyeviti hawa wamepikwa wakapikika. Lakini kikubwa zaidi, wananchi wa mtaa wa Nchenga, wananchi wa mtaa wa Nchenga, eneo hili tulilopo sasa ni eneo la Chama cha Mapinduzi. Watu wana wasiwasi baada ya kuja Mheshimiwa Venance itakuwaje? Mheshimiwa Venance tayari ana maelekezo, watu wote wanaofanya biashara katika eneo hili wataendelea kuwepo.
DJ. Asante DJ, tuachie master. CCM hoye! Vijana viva! Vijana safi! Nyegezi safi! Ndugu zangu, baada ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu, sasa ningeomba kwa heshima na taadhima nimlete mbele yenu mwongoza tukio hili ambaye ni katibu wa chama cha ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyegezi ili aweze kuendelea na itifaki. Ndugu zanguni, kabla sijashuka, najua kwamba sitopanda tena hapa mbele. Ninaomba kutumia siku ya leo kuwakumbusha kwamba wananyegezi waliokaa mbele yenu ni baadhi ya viongozi ambao wamenia nafasi ya wenyekiti na wako tayari kuwatumikia, lakini pia ni viongozi ambao Chama cha Mapinduzi kimewaamini, kimewaleta kwenu nyinyi wakiamini kwamba wana uwezo wa kuwatumikia. Ndugu zangu wananyegezi, ni wakati sasa wa kufanya maamuzi. Maamuzi haya ni maamuzi ambayo tutatumikia kwa muda takriban miaka 5. Ni maamuzi ambayo sio ya kujaribiwa, ni maamuzi ambayo yanahitaji uwe na uzoefu mkubwa sana. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimekuwa kikilea viongozi kwa muda mrefu. Hivyo naomba kuwakumbusha kesho tarehe 27 Ni siku pekee ambayo tunaenda kufanya uchaguzi wa viongozi serikali za mitaa pamoja na wajumbe zake. Tusisahau kuwapa kura za ndio viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tusisahau kuwapa kura za ndio wajumbe wake. Ninaamini kwamba kwa kufanya hivyo CCM itaenda kufanya kazi vizuri sana kwa ushirikiano mkubwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM safi! CCM oye! Baada ya kusema haya, nawashukuru sana. Katibu mwenezi, karibu kwa ajili ya kuendelea na itifaki.
Asante DJ. CCM oye! Nyegezi oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Nyegezi, kakangu Enos Yeremia, katibu mtendaji wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyegezi, lakini nitambue uwepo wa katibu wetu wa UWT wilaya yetu ya Nyamagana, nitambue viongozi mbalimbali waandamizi wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na mwenyekiti wa tawi hili mzee wangu Waziri Chunguru, lakini nitambue uwepo wa viongozi wa jumuiya zote tatu kuanzia ngazi ya matawi na kata, wote mlioko hapa. Nitambue uwepo wa wananchi wote na wanachama Chama cha Mapinduzi CCM oye! Ndugu zanguni, tuombe sasa wananchi na wapenda maendeleo wa kata Nyegezi mlioko hapa muweze kusogea hapa karibu ili tuanze tukio letu lililoko mbele yetu. Lengo mahususi tumekuja hapa kuja kuwaombeni kula au kuwaomba ridhaa tena wananchi wa kata Nyegezi mitaa yote minane, ili muweze kuendelea kutuamini kama Chama cha Mapinduzi, kutuchagua kwa ajili ya kuleta maendeleo na mambo ambayo yanahusu jamii yetu. Baada ya kusema machache hayo, basi nimlete mwenyekiti wangu wa tawi ili aweze kutufungulia kikao chetu hichi na tuanze ratiba yetu iliyoko mbele yetu.
CCM oye! Vijana viva! Wazee wangu, mimi ni mwenyekiti wa chama CCM tawi la Nchenga, ikijumulisha mitaa mitatu, Nchenga yenyewe, Nkamba pamoja na California. Ndugu zangu wanachama wa CCM na sio kuwa wanachama wa CCM, tunawakaribisha hapa kusikiliza yale ambayo yatakayokuwa yanazungumzwa hapa. Kwa majina, mimi naitwa Waziri Mustafa Chunguru, ndiye mwenyekiti wa hii mitaa mitatu hapa Nyegezi. Karibuni sana. Baada ya kusema hayo, mimi sasa niko tayari kuwakaribisha na kufungua mkutano huu. Karibu sana mwenezi.
Ndugu mwenyekiti, kwa ruksa yako niombe nianze kuwaleta wachache kwa ajili ya kusema kuwanadi wagombea wetu, lakini wewe ndugu mwenyekiti, kwa heshima na taadhima utakuwa mtu wa mwisho ambapo utakuja hapa kufanya shughuli moja, kumleta katibu wetu wa UWT kuja kusema na hadhara hii, na mwisho kuwaleta wagombea wetu kuja kuongea machache na halaiki iliyoko mbele yetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa nimuombe ndugu yangu Lucas Kondoko, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, basi afike hapa jukwani kwa ajili ya kuja kusema na wananyegezi kwa muda wa
Anzisha katika tawi hili, hasa mtaa huu wa Nchenga. Mwendeleeni kutunga mkono wakazi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi mliopo katika maeneo haya. Wakazi wa California, mnafahamu kijana wenu, mlikabidhi mamlaka kwake katika kipindi kigumu, lakini amefanya kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amemwongoza na ametuvusha. Endeleeni kumwamini akawe kiongozi bora, si bora kiongozi. Lakini ndugu zangu wale wa Swira, hatuna shaka, endeleeni kumuunga rafiki yangu Peter, endeleeni kumtazama dada yetu Safia mtaa wa Nkamba. Nilishawaambieni mtaa wa Nkamba mliwahi kuonja sumu, msije kurudia yale majaribio, mtarudi kwenye giza baada ya kwenda kwenye nuru. Naendeleeni kuwaomba wana Nkamba na viunga vyake mtuunge mkono. Ndugu zangu, hatuwezi kusemea mtaa wa Igubinya kwa sababu tayari shuka wameisha kimbia.
Na hawana uwezo wa kusimama wakisemea ule mtaa. Wale wana Kuzenza mliopo hapa, pelekeni ujumbe mkawaambieni kwamba tumeshamaliza rafiki yangu Musa Mrabani. Kwa maneno hayo na dakika hizi niseme maneno mawili kwa wakazi wa kata Nyegezi. Ndugu zangu, mnafahamu mazingira tulionayo. Hatupaswi kuomba mtu yeyote kuja kutunga mkono zaidi ya sisi wenyewe. Maumivu tunayopitia katika mitaa yetu ni kwa sababu tuliyataka sisi wenyewe. Kama tukiendeleza, basi mjue hiki kinaenda kutokea kigumu. Endeleeni kuamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatuna budi kulalamika, bali zile changamoto ndogo ndogo ambazo bado tunaona hazijatatuliwa, hawa vijana wakienda UDC wakaenda kuungana na ADP mdogo, mambo yataendelea kupendeza. Tunawathibitishieni, endeleeni kuunga mkono, kwa sababu sababu zote za msingi tumeshaeleza katika mitaa yenu. Hapa sisi tumekuja na dhumuni tu la kuwathibitishieni mtuunge mkono. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tumsikilize mama huyu, karibu.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Wanawake jeshi kubwa! Kina mama, mbona mnaniangusha sisikii? Wanawake jeshi kubwa! Uchungu wa mwana. Asante sana. Mimi ninaitwa Catherine Francis, mjukuu wa Ngare, ndiye mwenyekiti wa UWT kata ya Nyegezi. Nimesimama hapa kama mama. Leo ni siku yetu ya kuhitimisha kazi iliyo mbele yetu. Tunarudi kuomba tena kura kwa ajili ya wenyeviti wetu wa mitaa minane. Tunaomba Wananyegezi mitaa yote tusirudi kufanya makosa. Kuna mitaa iliyokuwa tayari imeguswa na moto, nadhani waliona kiasi walichoungua. Hatutaki kurudi tena kwenda kuungua na ule moto. Tumezima zote, tumewasha kijani na tunataka kijani iendelee kuwaka. Wenye viti wetu wana afya ya kutosha, ni wenye viti makini, ni wenye viti mahiri wanaojitambua na wanakwenda kufanya kazi ambayo tayari tumeishawaelekeza. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote, kina mama, vijana, kina baba, kesho ni siku ya kwenda angalia kijani ilipo, weka tiki moja, tayari tumemaliza kazi. Tusirudie makosa tafadhali, tafadhali. Mimi baada ya kusema hayo, muda sio rafiki sana, tuna mengi ya kuzungumza, yatazungumzwa na wenzangu watakaofuatia. Hivyo nasema jamani, tunaomba kura kote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana CCM oye! Ujumbe umewafikia. Basi DJ mlete mwenyekiti wa wazazi kwa muda wa dakika 2. Karibu DJ.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mke, uchungu wa mme. Ukiona kuku kwa mganga, wenzetu wameponzwa na chama chao. Ndugu mgeni rasmi, katibu wetu wa UWT wilaya Nyamagana, Mwenyekiti wetu wa kata ya Nyegezi Enos Jeremia, lakini ndugu mwenyekiti wetu wa tawi la Nchenga, ndugu zangu wananchi wapenzi na wakereketo wa chama chetu, leo tunayo siku ya mwisho, siku ya kufunga kampeni zetu. Lakini cha msingi, mambo mengi tumeshaongea hapa. Ninalo jambo moja tu, ndugu zangu, ninaomba kesho tarehe 27 muamke mapema, mwende mtuletee wa mwenyekiti na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi wa mitaa yote minane. Nendeni mtuletee mtaa wa Ibanda Vedastus Mshola, nendeni mtuletee Ndono mtaa wa Igubinya, Msala Mlabani mtaa wa Kuzenza, Venus mtaa wa Nchenga, Sofia Muhammad, Safia oye! Nkamba, kijana mdogo mwenye taaluma zake, kijana oye! Mtaa wa California, mtuletee na wajumbe wote wenye mitaa hizo, msituchanganyie mkatuletea kitumbua, vitunguu, tochi haitawaka. Tunataka baraza la mawaziri wanaowashauri wale wenyekiti wetu wa mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na ndipo pale maendeleo yanaenda kupatikana. Wanaenda UDC, likishindikana ADC mdogo analipeleka kwa Stanislaus Mabula halmashauri, likishindikana linapelekwa kwa waziri anayehusika na zamana wa Chama cha Mapinduzi, likishindikana analibeba analipeleka kwa Dr. Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Wenzetu hawana hata ofisi, wanakaa chini ya mwembe na kwenye vinali, watapata wapi maendeleo? Baada ya kusema hayo, kwa kuwa muda si rafiki, niwashukuruni sana ndugu zangu, na imani kesho mtafanya maamuzi ya maana ya kutuletea wagombea wazuri. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante sana mwenyekiti ya Nyegezi, naye aweze kuja kusema machache. DJ.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa kata hii ya Nyegezi Enos Jeremia, ndugu viongozi wa nafasi ya wenyekiti kata hii ya Nyegezi pamoja na wajumbe wenu, ndugu viongozi wa jumuiya zote tatu, ndugu mgeni rasmi, karibu sana kata hii ya Nyegezi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wana Nyegezi, hususani mtaa wa Nchenga, naomba tuweke Chama cha Mapinduzi. Tunazima zote, tunawacha kijani. CCM oye! Naomba kula zenu za ndio siku ya kesho. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Katibu oye! Nyegezi oye! Asante sana katibu, bado muda unaturuhusu. Nimlete mwenyekiti wangu mstaafu wa mtaa wa Nyabulogoya. Umeishi na wenye viti wako hawa, wewe umeamua kupumzika, uje iombe hadhara hii waombee kula. DJ, mlete mwenyekiti wa Nyabulogoya kwa ajili ya kuomba kula. Karibu sana. Karibu sana.
Kiti, karibu sana.
CCM oye! Sikujua. CCM oye! Nyegezi je? Nyegezi je? Wananyegezi wenzangu, naweza kusema kwa staili hii. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Nyabulogoya. Nimetumikia Nyabulogoya kwa miaka 5. Lakini nikasema uongozi ni kupokezana kijiti, sio Mungu ufalme. Lazima tuige staili hii wote ambao mnafikiria kwamba nyinyi Mungu mtu, mlitafakari hili mtakufa na kisukari tu. Sasa vijana hawa kasoro wawili watatu nimefanya nao kazi, Igubinya, Kuzenza, California na Ibanda, wote nawajua vizuri, ni wachapakazi vizuri, ni wachapakazi vizuri. Waliobaki Nyabulogoya, Mchenga, Nkamba na Swila, bahati mbaya au nzuri, ninawafahamu vizuri, tumekuwa nao. Wengine walikuwa wanakuja kuomba ushauri kwangu, nikawaambia vijana, hii Nyegezi lazima iende kwa staili ambayo tumeiweka. Mnawakubali amwakubali? Mnawakubali amwakubali? Mimi nasema kwa kifupi, wote kabisa, wote kesho, mpaka sasa hivi imani yangu inanituma tumeshashinda. Maana yake jamaa zangu wanatapatapa, wengine Nkamba hapo leo toka asubuhi walikuwa sita tu wanapiga mziki, hakuna hata watu. Sasa msije mkakosea namna ya kupiga kura. Ukiona lile kapale kwa kijani, weka kwenye kaboksi, weka vema, pa ngoma imeisha hiyo. Mmenielewa? Hamtaki tusherehekee? Kesho saa 11 tumemaliza kazi sisi. Hamasa, hamasa. Nawaomba leo sijawaona ninavyowafahamu. Chezeni kidogo. Sasa niwape ujumbe wa mwisho. Kata hii ina viongozi bora kabisa. Kata hii ina kamati ya siasa bora kabisa, ikiongozwa na ndugu yangu kada anaitwa Enos. Hii ngoma imesimama, msimwangushe mkamchanganyia suluhu, mkaleta mambo ambayo hayapo. Nawaomba, asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM oye! Mwenye asante sana mwenyekiti kwa ujumbe huu. Basi nimlete kwenu katibu wa tawi la Butimba A, naye kwa dakika 2 aweze kuwasalimia. Karibu sana. DJ mlete.
Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi hata wanatutukana? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana CCM wa kata ya Nyegezi, naomba tusifanye makosa hata kidogo.
Viongozi wetu tuliochagua sisi, naomba tuwapitishe kama walivyo, wenye viti wote pamoja na wajumbe wao. Kuna wenzetu wanatapatapa kule Swila, walijidanganya wakaweka watu watano, wengine wamewakimbia, wamebaki watatu tu. Sasa kule kazi tumemaliza. Ndugu zangu, niseme hivi wana CCM, hatutaki mchezo, hatutaki kulemba. Kazi ni kesho. Kesho asubuhi na mapema, wana CCM, twende kupiga kula. Na sisi wana CCM tusitegee, asubuhi na mapema tukafanye kazi yetu, tusubiri sherehe tu, watu kesho kutwa wanaapishwa. Kwa sababu ya muda niseme tu, kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee, na vijana wetu kesho tuwape kura za kutosha. CCM oye!
Basi namleta kwenu kwa wakati huu ndugu yangu mdogo wangu ambaye aliwahi kugombea ubunge wa Afrika Mashariki akazidiwa kwa kula moja. Ni mwanaharakati, ni kijana mpambanaji, ni mwananyegezi mwenzetu, ili aje aongee na hadhara hii kwa kuisemea mitaa yetu, kwa kuombea kula wagombea wetu. DJ, mlete Comrade Mr. Lufutu kwa muda wa dakika 6, ataongea muda wa dakika 7. Karibu sana. Karibu sana.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Nyegezi, Mheshimiwa katibu wa CCM kata ya Nyegezi, Mheshimiwa mwenezi, Mheshimiwa pia mwenyekiti wa mtaa wetu wa Nchenga, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Huku tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tangia tumeanza kampeni mpaka sasa hakuna hatari yoyote iliyotufika zaidi ya baraka tele za Mwenyezi Mungu ndani ya wanachama wetu na wapiga kura wetu na Watanzania kwa ujumla. Hilo tujishukuru. Lakini kikubwa cha msingi ni kesho tarehe 27 kuhakikisha mitaa yote ya kata ya Nyegezi tunachukua wenyeviti wote wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wake. Lakini pia tuwahakikishie wananchi wa kata ya Nyegezi na mitaa yake yote kwamba wenyeviti wote waliosimamishwa ni wenyeviti wenye weledi, si wenyeviti wala rushwa, ni wenyeviti ambao wanawapenda wananchi wao kwa ujumla. Mitaa yote kuanzia California, Nchenga, Igubinya, Kuzenza na kwingine kote mpaka Ibanda, kwamba wenyeviti hawa wamepikwa wakapikika. Lakini kikubwa zaidi, wananchi wa mtaa wa Nchenga, wananchi wa mtaa wa Nchenga, eneo hili tulilopo sasa ni eneo la Chama cha Mapinduzi. Watu wana wasiwasi baada ya kuja Mheshimiwa Venus itakuwaje? Mheshimiwa Venus tayari ana maelekezo, watu wote wanaofanya biashara katika eneo hili wataendelea kuwepo na kuendelea kuwepo kwao. Sasa wahakikishe kesho Chama cha Mapinduzi wanapata ushindi mnono kwenye mtaa huu wa Nchenga na mitaa mingine ya jirani. Kwa hiyo tunawahakikishia maeneo yote haya kwamba watu watapewa huduma zao kama kawaida, wataheshimiwa kama kawaida, utu wao utajaliwa kama kawaida. Watu wetu, ndugu zetu wa stendi na tawi lao la CCM hapo pia wanahakikishiwa usalama wao na ushiriki na ushirikiano kwa wenyeviti wote wa eneo hili na Chama cha Mapinduzi, kwamba watapewa ushirikiano bila kujali chama chao, itikadi zao, dini zao wala rangi zao. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Ni chama kinaoleta watu pamoja, kinaonyesha upendo baina yetu na kutuhakikishia maendeleo bila kujali mtu wala rangi. CCM oye! Kwa hiyo tunatambua kwamba wamachinga wa eneo hili wanapata huduma na wanatakiwa wapate huduma Bila kujali wanatoka wapi. Na mtu pekee wa kuwahudumia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Venus hapa. Lakini pia ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja na niwaonye jambo moja. Yule anayegombea ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Asubuhi tulikuwa tunaongea eneo la kata pale, ananiambia mimi najaribu. Anasema jamani, kwa sababu alikosa mtu wamenitupa tu mimi. Kwa hiyo na yeye ametuhakikishia kwamba ataipa kura Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Na sisi tukamwahidi tukasema tutakupa huduma kama mwananchi wa kawaida, hatutakutenga. Chama cha Mapinduzi ni cha wote. Akasema mdogo wangu Rufutu, nimekuelewa, lakini siwezi kusema wazi, ila nitakupigia kura. Tuwapigia kura wenyekiti wenu. Kwa hiyo ushindi mtakaoshuhudia kesho, na wao wamepanga kutupigia kura bila kujali chochote. Lengo ni kumoja tu, wanawaamini viongozi ambao wamewekwa, wanawaamini wagombea wa Chama cha Mapinduzi kuja kuwasemea kwenye maendeleo yao. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa kumalizia, tunawapenda watu wote, tunaungana nao bila kujali vyama vyao, na Chama cha Mapinduzi kitatoa huduma kwa watu wote bila kujali dini wala rangi. Haijalishi umetoka mtaa wapi, kata ya wapi, isipokuwa unafanya biashara ndani ya eneo letu la Nyegezi hili, wenye viti wetu ambao wanashughulika wanapakana mitaa hii watawahudumia bila kuwatenga. Kwa hiyo tunaombea kura zote za ndio kesho, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura zetu na kisha kurudi nyumbani tukisubiri matokeo jioni. Na naamini tukipiga kura kwa wingi kesho tutachukua mitaa yote ya kata ya Nyegezi na tutakuwa tumesimamisha Chama cha Mapinduzi na kung'arisha zaidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na wapenda nyote, tunaomba kesho wote tukapige kura bila kujali, lakini kura zote kwa Chama cha Mapinduzi. Hata usipomjua mgombea, angalia jembe na nyundo, kijani iko wapi, weka tiki. Asalamu alaikum. Asanteni sana.
Vijana viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Elena Wilson Tegera, ni mwenyekiti wa vijana kata ya Nyegezi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi napenda kuwapa salamu tu vijana, hatuna jambo dogo. Tumejipanga na tukapangika. Lakini pia waliogopa mapema mtaa wa Igubinya hakuna mpinzani, ni Ndono peke yake tu ndo yupo. Lakini pia California anajivunia kuna kijana mdogo sana, kijana aliyepikwa na Chama cha Mapinduzi na akapikika vyema. Kuna staili vijana tunasema, wakija kwa kupaa, wakija kwa kuruka, wakija kwa kuchuchumaa. Vijana tunajiamini na tumejipanga na hatuwezi kutikisika, tukiwa na mwenyekiti wetu Enos aliyenyoka kama rula. Vijana tunazingua, lakini mwenyekiti wetu asubuhi tunamuona mapema sana. Kwa naomba tusikosee, saa 12 kesho tuwai na mapema vijana. Tuwahamasishe, kuna wale wazee ambao hawajiwezi, tuwaongoze. Tunachukua, tunaweka. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kata unazo dakika 5 za kuja kuongea hapa, lakini na ndugu wetu mgeni rasmi naye ana dakika 5 za kuja kuongea na wagombea wetu, na bado kutabaki muda wa dakika 5 za burudani. Ndugu mgeni rasmi pamoja na mwenyekiti wetu wa kata ya Nyegezi, ndugu mwenyekiti wa kata ya Nyegezi pamoja na ndugu mgeni rasmi, kidogo sauti yangu imekwama. Kwa Chama cha Mapinduzi tumejipanga kwa mikakati na kwa mipango yakinifu. Hapana shaka kila mwananchi wa kata Nyegezi na viunga vyake na mtaa anaotoka anaona ambao mambo ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi.
Hatuji hapa kubahatisha, tunasema ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu ambayo tunatoka. Lakini ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wetu, tunayo mitaa mitatu ambayo tunapambana, si wana Chadema, bali tunapambana na wana CCM wenzetu ambao hawakubali kwamba wameshindwa. Mtaa wa kwanza hapa tulipo, wapo baadhi ya wana CCM wachache wanatushika mashati. Wafikishieni salamu Mchenga, tumejipanga, hatuna mbambamba. Sisi tunapotafuta dola hatuna huruma kwa mtu ambaye ni mwana CCM lakini anatushika mashati. Kwa kweli hautamuonea huruma. Serikali inapotafuta dola haitafuti dola kwa kucheka cheka. Tunawaonya waache, kama wameshindwa kuja kuungana na sisi wakae nyumbani warare. CCM oye! Mtaa wa pili, ndugu mwenyekiti, ni mtaa wa Nkamba. Wapo wana CCM wenzetu walikuwa viongozi waandamizi na tunawaamini sana, lakini usiku wanafanya mchezo mchafu na tumeshawabaini yote ambao wameyafanya. Kamba, wafikisheni salamu. CCM sio ya mtu. Chama cha Mapinduzi ni taasisi ya watu. Nisipokuwepo mie, CCM itaendelea kuwa na uhai na itasonga mbele zaidi. Wasijiamini wao kana kwamba alikuwa ni bora zaidi. CCM haina mtu bora zaidi, bali wana CCM wote ni haki sawa. Mtaa wa mwisho ambao wanashika mashati ni mtaa wa Swila. Ni wana CCM wenzetu, wala sio wana Chadema, ni wana CCM wenzetu. Asubuhi ni wa CCM, usiku ni wana Chadema. Wafikishieni salamu mtaa wa Swila. Ule upuzi sisi hatutaki. Tunataka mtaa wa Swila uwe mikono salama kwenye Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kuruhusu upuzi wa namna hiyo ambao ni wana CCM wenzetu wanatushika mashati. Tunatafuta dola ili mwenyekiti wa kata Nyegezi mitaa yote minane ibaki salama kwenye Chama cha Mapinduzi na wananchi hawa waweze kupatiwa maendeleo. CCM oye! Mitaa mingine iko salama, mitaa mingine iko salama. Watumieni salamu, sio wana Chadema wala Kafu, ni wana CCM wenzetu ambao wanatufanyia hayo. Baada ya kusema haya, karibu katibu umlete mwenyekiti aweze kuwaleta wagombea. Wagombea watakuwa na nafasi ya kuongea si chini ya takribani dakika 3 au dakika 4, na baadaye hatimaye mgeni wetu rasmi na atapata nafasi. Karibu sana katibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimepewa kazi moja tu ya kuweza kumkaribisha mwenyekiti wetu wa kata. Mwenyekiti, kwa heshima kubwa nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara hii na kuendelea na itifaki. Mwenyekiti, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa Enos Jeremia, mwenyekiti wa kata Nyegezi. Mimi si muongeaji sana, ila nahitaji vitendo kwa muda mwafaka. Niseme kwamba hawa watu tumewaleta ni kwamba kikao cha ndani sisi kama kata tunaanzia chini. Chini ni kwamba tunaanzia kwenye kamati za siasa za matawi, lakini then tunaingia kata. Kata tukitoka tunaingia kamati ya siasa ya wilaya. Kamati ya siasa tunaingia halmashauri kuu. Ni kwamba watu wamechujwa na wakapikika na tumewafanyia mchujo ambao umeshiba. Niseme wewe umeambiwa usikojoe hapa afu unakojoa hapa. Pameandikwa danger, wewe unaingia. Bendera ya Chama cha Mapinduzi na rangi mbili, nafikiri mnaelewa. Za wenzetu zina rangi ya hatari. Rangi ya hatari ni maana kwamba umeonyesha rangi nyekundu, ina maana pale ni kifo. Sasa kama mnapenda watu wa Nyegezi mkafe, nendeni huko mwende mkafe. Haya nimeyazungumza jioni hii ni kwamba nawathibitishia hawa watu ambao tumewasimamia watu wanane, mita yangu minane tumeyafanya. Nahitaji mnipe ushirikiano wa karibu. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa chama nikiwa na katibu wangu ni mwanamke, na sisi tulichokifanya tumefanya kwa makini sana kuweza kuchanganya ili watu wa Nyegezi mpate huduma ambayo imefanyeje, Imejitosheleza. Hauwezi kwenda kukamata mtuhumiwa, huyo mtuhumiwa ni wa kike, wewe ndio wa kiume. Kwa tulichokifanya kwenye mtaa wa Kamba, tumemweka huyo mwanamama. Hebu simama wakuone. Jamani, anafaa. Anafaa mama zangu, kaka zangu. Tukatoka tukaenda mtaa wa California. Kuna bwana mdogo mdogo sana. Ina maana kwamba ukija kwa kuchuchumaa tutabea na wewe. Tukatoka tukaja mtaa tulionao wa hapa. Kuna changamoto nyingi sana hapa stendi. Mnapigwa vibaka ndio usiseme, lakini kina mama malishe mnaishi kwa kubahatisha. Tukaona tumweke baba ambaye ameridhika kiasi kwamba hana njaa. Tukamweka, simama baba. Jembe la kazi. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Swila. Nimeruka kidogo. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Swila. Nimemweka mmoja ambaye ni stoko. Sisi tunachanganya. Tumweke mwanambaba mdogo. Ule mtaa ni mtaa mgumu. Mgumu tunaosababisha sisi watu wa CCM tunashikana mashati. Lakini ninachozungumza ni kwamba nimemweka kijana ambaye ni shupavu. Changamoto za watu wa kule juu ni vibaka. Watu paka wanaiba vijiko. Tukaamua tumweke yule bwana. Alikuwa ameajiriwa, alikuwa ni askari wa kujenga, ni askari polisi. Nikaomba kwamba atolewe kwenye kazi ile arudi kwenye kazi hiyo ili aje atumikie watu wa Swila. Anafaa jameni. Unaona? Unamuona? Eh? Tukaenda mtaa wa Nyablogo, mtaa wa Ibanda. Mtaa wa Ibanda kuna mabanda mengi sana, lakini kuna nyumba za maana, nyumba za hela. Tukaamua tumweke huyo mwana baba. Mmeona? Kuna mtaa hapo katikati ambao unakaa wasomi, lakini wale wasomi hawataki shida. Tukaona tutumie busara tumweke mwanambaba ambaye ni mtu mkubwa kiasi kwamba aendane na hizo age zote. Tukamweka baba mmoja anaitwa baba mmoja Ndono. Naomba useme useme wananchi. Tumefanya hivyo kwa sababu moja au mbili. Vibaka alikuwa anasumbua sana huo mtaa. Lakini huo mtaa uko shwari, kina mama walikuwa wanalalamika, tukatengeneza mazingira hayo. Tukaenda mtaa wa Nyabulogoya. Mtaa wa Nyabulogoya tumemweka baba mmoja, huyu hapo mnaona anafaa. Sasa kwa kibali chenu naomba waje hapa waongee na hadhara hii. Karibuni. Karibu moja moja. Karibu mtaa wa Chenga. Mtaa wa Chenga.
CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kwa majina naitwa Venance Edward, ni mgombea nafasi ya wenyekiti mtaa wa Nchenga. Karibuni sana kesho tarehe 27, kura zote za ndio kwa Venance Edward, pia kwa wajumbe wangu, pia kwa wenyeviti wenzangu. Wenyeviti wenzangu, kesho msifanye makosa, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kura zote za ndio muwapatie hawa wagombea wenzangu ili tuweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, siwezi kusema mambo mengi sana. Muda mfupi ambao nimezunguka katika kutafuta kura kwa wananchi, nimeona changamoto nyingi sana ambazo nyingine tukikaa pamoja tunaweza tukazitatua, nyingine ambazo kama zinaweza kuwa ngumu kwetu tutawaomba viongozi wetu wa ngazi za juu, nazo tunaweza kuwa tutazitatua kwa wakati. CCM oye! Nimepita muda fulani hapa nikakuta kuna tatizo la mamalishe, wanalalamika, wanasema mwenyekiti anaokuja mbona yuko serious sana, labda anaweza akatufukuza maeneo haya. Nimesema hivi, kina mama mtafanya kazi usiku na mchana, na mimi ndo mlinzi wenu. CCM oye! Nimepita pia upande wa maafisa usafirishaji hapo stendi, wengine wakawa na wasiwasi labda watabaguliwa kulingana huyu jamaa akiingia ofisini labda itashindikana kupata hata barua za kupata zamana au mikopo au nini. Na wahakikishia ofisi itakuwa wazi kwa watu wote na watapata huduma sawa. CCM oye! Vile vile nilipita upande wa machinga na upande wa soko, na kote kule nimekuta kuna changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo nawakaribisha sana ofisini, watakapochagua Chama cha Mapinduzi waje ofisini, shida zao zote ambazo zinaweza kutatulika tutatatua wote kwa pamoja.
Ambazo ni ngumu watanituma, nitapeleka sehemu husika, mambo yataenda sawa. CCM oye! Basi kwa kushirikiana pia, naomba wajumbe wangu, naombea wajumbe wangu kura zote za ndio kesho. Kesho tarehe 27 wajumbe wangu wako watano, naombeni msimame wananchi waone. Kura zote za ndio kesho kwa wajumbe hao. Vile vile msifikiri kwamba labda shughuli hizi ambazo nimeziona au changamoto nilizoziona ninaweza kutatua mimi peke yangu. Changamoto nimeziona, ila nikishirikiana na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, akiwemo mwenyekiti wangu Enoth, pamoja na makatibu wangu, pamoja na viongozi wote, tutapita, yani baada ya uchaguzi tutapita sehemu baada ya sehemu kuhakiki sehemu zote zenye changamoto, tunazitatua na tunazimaliza. CCM oye! Naombeni kura zenu kesho tarehe 27. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa Nyabogoya njoo na wajumbe wako. Mwenye haraka haraka jamani, karibuni. Hapo vipi lakini?
Wakati tunaanza kampeni mimi niliwaambia kwamba ng'ombe anapoenda kunywa maji chura anafanyaje? Anapiga kelele. Kwa maana hiyo kesho si tunaenda kunywa maji, tunaacha chura wanafanyaje? Mimi kwanza kabisa naomba nimshukuru mwenyekiti wangu mstaafu. Nimekaa naye vizuri sana na ndio maana hata mtaa wangu hauna changamoto yoyote. Naomba kesho tarehe 27, mnaona hao wajumbe hawa? Huyo alikuwa anaendesha Ikulu, tumemstaafisha huyo hapa, nafikiri mnamjua. Tukamuomba aje awatumikie wananyaburogoya. Kwa hiyo tunaomba kula zake zote kwa kesho. Huyu alikuwa afisa ardhi huyu. Huyu hapa. Wapungie mkono afisa ardhi huyu. Tukawaomba waache kazi, arudi kwenye kutumikia kwenye mtaa wetu. Naombeni kula zenu za ndio zote kwa wajumbe wangu wote, na mimi mwenyekiti wao naitwa jina Masunga Kea Maregi. Na nawaombea kura na wenyekiti wenzangu wote wa jirani zangu hapa. Tukafanye kazi ya kushirikiana kuleta maendeleo ya mtaa. Unaona ndugu zangu, mpaka sasa hivi umeshindwa hata kufanya mikutano kwangu, wanaweka kaspika kwenye jiwe. Ndugu zangu, naombeni kura siku za tarehe 27 kesho, tusifanye makosa. Nafikiri mitaa, baadhi ya mitaa mlishaonja mkaona shida. Naomba ndugu zangu, kesho tuelewane, kura tuweke zote kwa CCM. Hawa vijana hawa wote wanafaa hawa kukaa ofisini. Hata kama mimi sipo, kimkuta huyu unapata huduma vizuri sana. Asanteni.
Karibu waziri. Fadhili, karibu na wajumbe wako Fadhili. Karibu na wajumbe wako. Fadhili, karibu na wajumbe wako. Fadhili na wajumbe wake.
CCM oye! CCM safi! Aina. Ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM kata kwa nafasi hii, lakini pia ndugu zangu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fadhili Nasoro Hussein, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa California au mtaa wa Magorofani kama mnavyoona hapo. Lakini pia nimesimama mbele kuwaombea wajumbe wenzangu. Ndugu zangu, naombeni kura zenu za ndio siku ya kesho tarehe 27. Uwe mwana CCM, uwe mwana Chadema, uwe mwana Kafu, uwe mwana CCM Mageuzi, uwe una chama, naomba siku ya kesho unipigie kura za ndio. Asanteni sana.
Kamba, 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 njoo na wajumbe wako. Mama huyo, mama, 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 mama. Nani kama mama?
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Niliyesimama mbele yenu kwa majina ndio Safia Ahmadi Mohamed, ndiye mgombea wa nafasi ya wenyekiti kutoka mtaa wa Nkamba.
Na ndiyo mgombea ninao hapa joto, watoto wa mama wa kambo halali. Ninawapa salamu. Hili ni gari kubwa kulipanda hawawezi. Naombeni kura zote ziende kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!